This is the kind of empowerment imepelekwa Kapsaret constituency na mbunge wao ambaye ni Oscar Sudi. Najua Wakenya mnajua Oscar Sudi ni nani. Oscar Sudi hakuingia shule, hajai soma, hajui kuandika, hajui anything, hajui kutumia hata simu, but yeye anajua na anajua kuempower watu wake, kwa sababu anajua an empowered society is an empowered tomorrow.
Your Excellency, kwa sababu utachaguliwa, tunakuomba, kuna kitu moja Rais Moi alikuwa anafanya, tunataka ufanye, na tunakuomba kwa heshima. Any one time unakuja hapa State Lodge, unafungua milango, watu unapika mchele, nyama, nini, watu wanakuja huko wanakula, wanakuambia kwa heri, wanaenda. Kakoni roge murenda hiyo tu.
But it's unfortunate. Sisi Mount Kenya tuko na profesa mwenye amesoma, ameenda no school ahead, amesoma sahi hata hawezi ingia shule, lakini nataka mjue, nataka muone tofauti yao watu wawili, mmoja amesoma na mwingine hajasoma. Huyu amesoma profesa analeta maharagwe Mount Kenya na analeta mahindi. To make it worse, this is the deputy president of the Republic of Kenya. Anatoka all the way from office of the president, anaenda kuchukua chopa ya jeshi. Anachukua chopa anaenda Mount Kenya nayo. Alafu to make it more hilariously ama to make it more comical, anachukua bunge kama 100 wanakuja wanaanza kutugawia maharagwe. Profesa Kindiki, bwana, wacha ujinga. This is the kind of poverty yenye hatutaki. Nataka ukuje utuambie ni wapi Mount Kenya atulimangi maharagwe, ni wapi? Bwana Profesa Kindiki, umekuwa senator for the last 10 good years. Sasa hivi ni deputy president of the Republic of Kenya. Tuonyeshe ulifanyia nini watu wa Tharaka Nithi ili tukurespect. Na ukiitwa soprano wacha kukasirika. Bwana, unatuletea maharagwe sisi watu wa Mount Kenya, yani shida yetu ni njaa. Yani Profesa Kindiki, wewe umekaribia treasury. Lakini wewe ile kitu tu unaona kubwa sana kutuletea mahindi, ili hali Oscar Sudi mwenye adui hata kutumia simu analetea watu wake vijana boda boda. Can you imagine that? Posho mill. This is the kind of, by the way, congrats sana Oscar Sudi. Watu wa Kapsaret mko na bahati sana. Mko na bahati sana. Yaani a single constituency mnapata all that kind of empowerment. Congrats Bwana Oscar Sudi. Shame on you Professor Kindiki. Ati wewe unakuja na chopa wabunge 100 unatuletea maharagwe. What kind of nonsense is that? Alafu mimi nashangaa ni wapi Mount Kenya hatulimangi maharagwe? Bwana Professor Kindiki, the best thing you can do to the people of Mount Kenya, spare us your nonsense. Spare us your own nonsense. Kaa huko, sisi tushachoka na wewe, hatutaki kitu ingine kwako. Na niwacha nikwambie, next time utaleta hizo empowerment Mount Kenya, my friend, hizo hizo mtakula na watoto wako. Juu tunaona wewe unatuvuta nyuma instead ya kutupeleka mbele yani bana, imenikera sana, but watu wetu mliposikia Rigathi ametupwa nje kwa sababu ya tribalism, William Ruto alikuwa anajua 100% this is the kind of empowerment. Hataki ifike Mount Kenya, yeye anataka tu tukule maharagwe tupewe handout, lakini kwake anapeleka. So kama hujaregister DCP, register DCP, support Rigathi Gachagua, hata akiitwa ni mkabila, ni mkabila wetu.